Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho kinaendelea kukupatia elimu ya kina kuhusu masuala ya biashara. Sisi tumejikita kukufundisha wewe kuhusu biashara, na tumekuwa tukifanya hii kazi bila kusita, bila kukwama, kwa msisitizo na kwa mwendelezo usiokuwa na kikomo. Na asanteni sana kwa comment zenu, zimetusaidia kuweza kutupatia morale ya kufanya zaidi na yale ambayo tunakifanya. Endeleeni kutoa maoni yenu hapo chini, namna nzuri ya kuboresha hiki kipindi ili kiwe bora, kiweze kuwafikia kwa ule ubora mnaohitaji, pengine kiweze kujibu hata zile haja za mioyo yenu. Kwa hiyo wekeni maswali hapo chini ili tuweze kupata vitu ambavyo ni vya msingi mnatamani tuviongelee, au mnaweza mkatupigia simu au mnaweza mkatupatia WhatsApp. Namba za simu ziko mahali hapo kwenye bio yetu, kwenye media ambayo unaitumia kuangalia. Somo hili tunalokwenda kuliangalia leo ni somo ambalo linataka kuwa ni series nyingine ya pili ambayo nataka niianze. Na hii series inakwenda kulenga hasa kuongeza uzalishaji kwa wafanyabiashara. Kuongeza uzalishaji, to grow your productivity. Namna ya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo nitaenda kukufundisha kanuni na misingi kadhaa ambayo inakusaidia wewe kuweza kuongeza uzalishaji. Hebu ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uweze kujifunza namna kadhaa, misingi kadhaa ambazo zitakusaidia wewe kuongeza uzalishaji kwa kile ambacho unakifanya. Karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Karibu sana uweze kujifunza namna nzuri ya kuongeza uzalishaji kwa kile ambacho unakifanya. Ni vizuri sana ukafahamu kwamba kukua kwa kila kitu kinategemeana sana na idadi ya uzalishaji, quantity of productivity, ile pamoja na quality, lakini zaidi ni quantity ya uzalishaji, kwamba uzalishaji wako ukiwa unakuwa ndivyo unafanya biashara yako inakuwa kubwa na kusambaa na kukua na kuwafikia watu wengi. Sasa mara nyingi sana watu ambao wanafanya kinyume chake, yani biashara haikui, huwa wanaitwa wavivu. Watu wengi sana hata mnaonisikiliza, mtu ambaye kwambia wewe mvivu sana, wewe mvivu sana, unadhani kwamba uvivu labda ni tabia au ni mwenendo. Leo nataka nikufundishe kitu cha ajabu kidogo, lakini ni kizuri, kitakufungua kwamba uvivu huwa tu ni ishara, ni symptoms, ni dalili za mtu aliyepotea, yani uliyepoteza mwelekeo. Ukiwa umepoteza mwelekeo, unakuwa huna cha kufanya. Kwa hiyo mtu akikukuta umepoteza mwelekeo anaweza kusema wewe ni mvivu. Lakini uvivu ni dalili tu za upotevu wa mwelekeo. Kwa hiyo ukitaka kujua, msaidie mtu kwamba umepotea wapi. Ulikuwa unafanya kitu fulani, mara huelewi nini ufanye, una stop, unaacha kufanya, unakuwa mvivu. Lakini matokeo yake ni kwamba sababu ni nini wewe mpaka ukawa mvivu? Sababu kubwa huwa ni kuwa umepoteza mwelekeo, loss of direction. Yaani unakuwa umeshapoteza mwelekeo. Sasa upotevu wa mwelekeo unatokana sasa na vitu vingi vingi ambavyo tutaenda kuviongea hapa ndani, lakini kimojawapo huwa ni wewe kutokuwa na utendaji ambao umekuwa bayana. Yaani unakuwa una postpone mambo, unakuwa unaahirisha vitu. Ukiwa unaahirisha vitu, unafanya kitu na haukimalizi au hukifanyi kabisa, unakisogeza mbele, inafika mahali vile vitu vinagongana. Vile vitu vikigongana vinakuchanganya, ni kipi gani, ni kitu gani uanze, ni kitu gani kifuate. Kunakuwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Hivi vitu vikitokea namna hii vinapoteza mwelekeo. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi unakuwa huelewi uelekee wapi, yani ufanye nini. Na matokeo yake unakaa uko stranded, unakaa ukiwa umeduaa, haujui nini ufanye. Kwa hiyo mtu akikukuta katika state hiyo anaweza kukuita wewe ni mvivu. Angalia tu kama kuna mahali mtu amewahi kukuambia wewe ni mvivu sana, ujue ulikuwa uko katikati ya kitu ambacho hukielewi. Uko stranded, yani umechanganya mambo kiasi kwamba yamekuchanganya hata hujui ufanye nini.
Kwa hiyo unajikuta umeduaa, na hile ndo hali ambayo inatokea, matokeo dalili zake ni uvivu. Kwa hiyo ukiona mtu ameduaa au unamuita mvivu, tatizo kubwa ambalo unatakiwa umsaidie nalo ni kumsaidia kumpa mwelekeo. Sasa video hizi napotaka kufundisha hapa zinakusaidia kukutengenezea mwelekeo, kukutoa, kukunasua kwenye yale ambayo umepotea nayo, kukupatia mwelekeo sahihi ili uweze kukuza uzalishaji wako. To grow your productivity. Sasa concept na subject ya leo tunakwenda kuiongelea hasa ni namna ambavyo uzalishaji umekuwa butu kwa sababu ya watu kuahirisha kufanya vitu. Kuahirisha vitu kumepelekea kiasi kwamba mtu anakuwa hazalishi tena. Na mnaweza mkafikiria kwa hali kubwa, labda mimi naongelea vitu vikubwa, ni hali ya kawaida kabisa ya maisha ya kawaida. Yaani unaweza tukaahirisha kuamka. Ulikuwa unatakiwa uamke saa 12 kamili, wewe ukaahirisha kuamka saa 12 kamili, ukaamka saa 2 asubuhi. Hiyo tu kwamba umeahirisha kuamka saa 12 kamili, na ujue mpaka ulikuwa umepanga kuamka saa 12 kamili asubuhi, maana yake kwamba kulikuwa na vitu ambavyo ulitakiwa ufanye muda huo mpaka kufikia saa 2. Lakini wewe umeahirisha kuamka saa 12, sasa umeamka saa 2 kamili asubuhi. Hapo ndo uvivu huo unaanzia. Unaweza mpaka ukawa mvivu hadi kuoga, kwa sababu vitu vimeshafungana hapa. Unatakiwa uwahi mahali, unatakiwa ukimbizane na kitu fulani, vitu vimeshafungamana hata hauelewi. Sasa unapoteza direction kwa sababu kosa kubwa, umeahirisha kitu, umeahirisha kuamka. Kwa hiyo unajikuta saa 2 ile sasa unataka vitu vyote vilivyotakiwa kufanya tangu saa 12 mpaka saa 2 wewe ufanye saa 2 ile ile. Vinafungamana, vinakunyima uhuru wa kufanya vizuri kwa weledi na kwa utaratibu. Matokeo yake unabidi uchague kipi unachodhani wewe ni cha muhimu. Hicho ndo unafanya, mengine yote unayaacha. Kumbe yale uliyoyaacha hapa ndio ambayo yalikuwa ni chanzo cha ukuaji wako na kukuza productivity yako. Lakini kwa akili yako wewe umechagua ambacho nadhani kwa wakati ule saa 2 asubuhi ni cha muhimu. Matokeo yake ni kwamba uzalishaji wako wa siku nzima unakuwa umeharibika. Siku nzima umeharibu tu kwa wewe kuahirisha kuamka saa 12. Unaweza kuwa umepanga utaamka saa 4 asubuhi. Unajua sio kwamba tunataka watu waamke saa 12. Hii inaongelea tu kwamba utakavyokuwa umepanga chochote kifanywe sawasawa na ulivyopanga. Kama umeplani kuamka saa 4 asubuhi, maana yake unajua kabisa kwamba kabla hujalala kuna vitu ulitakiwa vikamilishe kabla hujalala ili vikupe nafasi ya kuamka saa 4. Lakini ukilala tu huna mpango, hujui nini unafanya, unalala tu mpaka saa 4, wewe utakuwa umeahirisha vitu vingi sana kufanyika kwenye maisha yako kwa siku hiyo. Kuanzia mazingira ndani kwako, kuanzia mazingira ya nyumbani kwako, mazingira ya jamii inayokuzunguka yatakuwa yameathiriwa na wewe kutokuamka kwa wakati. Kwa wewe kutokuamka kwa wakati, kwa maana kwamba kuahirisha kuamka. Na sio swala tu la kuamka sasa. Hizi kuahirisha ahirisha kuko mambo mengi sana. Mtu huwa anapanga kwamba kesho nitaisaidia timu yangu kuweza kuelewa namna nzuri ya kutunza store. Huu ni mpango. Unasema kesho nitawasaidia timu yangu ya store namna nzuri ya kutunza store. Umeshaweka mpango na unawajulisha wale watu. Wao wanajiandaa kwamba kesho utawasaidia kufanya kitu fulani. Inafika hiyo kesho unaamka na mambo mengine kabisa. Labda umepigiwa simu umeitwa TRA, au umepigiwa simu balozi wa nyumba kumi, au rafiki yako tu amekuja amekuita, bwana niko mjini hapa, umeahirisha. Matokeo yake unaahirisha kwenda kufundisha watu namna nzuri ya kupanga vitu kwenye store yako. Ukiahirisha hicho kitu, Kinakuja kukupatia madhara makubwa sana baadaye ambayo yatasababisha productivity yako, uzalishaji wako usiwe mkubwa. Sasa watu huwa hawaoni madhara ya kuahirisha, lakini wanaona matokeo ya kutokukua. Alafu anauliza swali, kwa nini mimi biashara yangu haikui? Kwa nini sifanikiwi kama wengine? Lakini anaanza kutafuta, yeye mnafanya nini? Mnatumia principle gani? Anasahau tu kwamba yeye anakaa ugonjwa kwa kuahirisha ahirisha mambo. Hawezi hata kukumbuka kwa sababu hata uahirishaji wake umeshakuwa mpaka kwenye akili yake. Kwa hiyo amesahau kwamba yeye ana ugonjwa wa kuahirisha vitu. Anapanga vizuri mpaka mpango unakamilika, lakini ukifikia utendaji anausukuma mbele, anaupeleka kesho. Kesho hajui kwamba yenyewe ina mipango mingine kabisa, ina mifumo mingine kabisa, anaipeleka kesho. Kesho ikifika hafanyi. Sasa na ile ya kesho na yenyewe yanakuwepo mengine, na yenyewe anayapeleka kesho tena. Huu mpango alioupeleka kesho, leo ni siku ya tatu hajaufanya, bado upo. Na kuna mwingine wa jana yake ameupeleka na wenyewe kesho. Kwa hiyo unajikuta anamaliza wiki ana vitu vingi sana mezani kwake na kwenye mipango yake ambavyo havijatekelezwa. Matokeo yake huwa anawaambia watu kwamba kuna watu wanaishi leo 2025 lakini wanaishi miaka 10 nyuma. Yaani matendo ambayo yalitakiwa yafanywe miaka 10 iliyopita ndiyo matendo anayoyafanya leo. Mwaka mmoja uliopita ndo matendo anayoyafanya leo. Mwezi mmoja uliopita ndo matendo anayoyafanya leo. Siku 5 zilizopita ndo tendo analolifanya leo. Ukishafanya tu namna hiyo, umepunguza sana productivity. Umepunguza uzalishaji. Wewe umeanza kuitwa mvivu, na kwa sababu tu umepoteza mwelekeo wa kutimiza mipango yako, hata kama ni midogo kiasi gani. Na mipango yote unayoiona mikubwa huwa inajengwa na mipango midogo. Mipango yoyote mikubwa ambayo tunaitegemea inajengwa na mipango midogo. Kwa hiyo unaweza kuwa unapanga, unasogeza mbele kila siku. Nitanunua light, unasogeza mbele. Nitanunua hiki, unasogeza mbele. Nitanunua mic, unasogeza mbele. Inafika mahali hata kile ulichonacho kinakufa kabisa, kwa sababu kilikuwa kinakubeba kukusogeza pale. Huwa naona hata mtu anamiliki gari, anaona kabisa kimeharibika kitu fulani, labda tu bushes zimekufa, anasikia inagonga, anasema ngoja nipeleke peleke mpaka hapo mbele. Alafu hajui kwamba madhara yake ni kwamba anapoipeleka mbele kuna kingine kinakufa kwa sababu kimoja kimekufa. Mpaka siku anakwenda garage, anaenda anaambiwa ni milioni 2 kuirekebisha hii gari. Imeshaua hiki, imeua hiki, imeua mpaka na shock ups, imeua kila kitu kwa sababu tu hukutengeneza kitu kidogo sana. Sasa haya anayoyaongea yanatokea kwenye maisha yetu. We ndugu msikilizaji unayenisikiliza, umeahirisha vitu vingi sana kuvifanya. Pengine hata hii video kuisikiliza ulikuwa umeahirisha ahirisha sana mpaka unaisikiliza sasa hivi ulishaiahirisha. Hii inatoka Alhamisi, wewe unaisikiliza Jumapili. Matokeo yake una video kama 20 za kwangu hujawahi kuzisikiliza, kwa sababu kila ikitoka unasema nitaisikiliza baadaye, ngoja ni download. Una download inakaa hapo. Inakuja nyingine unasema na hii tena, labda na hii umebahatika tu kuisikiliza. Sasa kuanzia hapa, hebu acha kuahirisha. Sikiliza hii video na zinazofuata na zinazofuata kwa wakati. Na bahati nzuri kuna notification. Kama wewe ni subscriber YouTube, kuna notification. Ukianzia hapa kutokukosa video zangu, utaanza kutokukosa mambo yako pia. Kwa sababu lazima kila mahali kuwe na mwanzo. Lazima kila kitu kiwe na mwanzo. Sasa unaweza kusema, ananiambia mimi kwa sababu ya video zake nizisikilize. Ukianza kuzisikiliza hizi video kwa wakati na kuipatia muda mpaka mwisho, utaanza kufanya mambo yako kwa wakati na kuyapatia muda mpaka mwisho wake. Inaanza kuwa tabia. Sasa ianzie hapa. Usiwe ni mtu wa kuwa unaahirisha ahirisha mambo. Kuna vitu vya msingi sana.
Kuna appointments ambazo unazo, inafika tu muda, sijui inakuingia kitu gani, unaahirisha appointment. Bwana tupeleke kesho bwana. Utafikiri kesho unaiumba wewe. Kuna mambo mengine kabisa ambayo yangetakiwa afanye kesho. Umepeleka tatizo la leo, umelipeleka kesho. Wakati kesho ina mambo yake. Wewe unahamisha haya ya leo kesho. Mwisho wa siku kesho ikifika, na mambo ya kesho yale na yenyewe yanakuwa magumu, na mengine ya leo uliyapeleka kule yanakuzidi, yanakuwa mengi yanayokuzidi. Yakishakuzidi unakosa productivity, unakosa uzalishaji wako, unakuwa butu. Watu wanaanza kukuita wewe ni mvivu. Sidhani kama kuna mtu ananisikiza hapa anayefurahia kuitwa mvivu. Lakini kutokana na kuahirisha ahirisha mambo kumepelekea vitu vyako visitokee. Yawezekana tu ni kuhesabu tu product ulizonazo, kuhesabu tu. Na kuhesabu unajua. Lakini umeahirisha kwamba nitahesabu baadaye. Kabla haijafika baadaye wanaingia wageni. Unaanza kuwaandalia wageni. Umepoteza hesabu. Alafu wageni wenyewe sasa unaanza kuwahudumia ukiwa na wasiwasi ya kwamba sijahesabu vitu kule. Yaani uko nao lakini hauko nao. Kwa sababu kuna vitu vinakuita kule haujavifanya. Na hapa uko na mtu. Kwa hiyo umeahirisha ahirisha mambo mpaka amefungamana kiasi kwamba hata kilichopo haukifanyi kwa weledi. Na haya mambo yakishafungamana kwenye akili ya mtu, akili ya mtu inakuwa butu. Anashindwa, anapoteza usikivu. Hebu naomba usahau kwamba kuna mambo ulikuwa umeahirisha, usikimbize kimbize hii video kuiscroll mbele, ipatie muda uisikilize vizuri mpaka mwisho kwa uadilifu na kwa utekelezaji wa sekunde kwa sekunde. Usisogeze mbele, isikilize mwanzo mpaka mwisho. Forget, sahau kwamba umekuwa na mambo mengine ambayo umeahirisha. Sikiliza hii video mpaka mwanzo mpaka mwisho. Ianze kukutengenezea utaratibu wa kufanya vitu kwa wakati na kwa utaratibu. Alafu sasa ukimaliza, kachukue jambo jingine ambalo lina msingi pia, ulifanye kwa taratibu mpaka mwisho. Kachukue na jingine, ulifanye kwa taratibu mpaka mwisho. Haya maswala naongea kwa jumla namna hii, lakini ukija nikikufanyia productivity audit, nikija kwenye biashara yako ukiniita, nikaja nikakufanyia productivity audit, utaona namna ambavyo umekuwa ukipoteza fedha nyingi na rasilimali nyingi kwa sababu ya upotevu ambao ulishindwa tu kufanya kitu kwa wakati na kimekukushinda kufanya maamuzi kwa wakati. Mwisho wa siku umekuwa na upotevu mwingi sana kwenye biashara yako. Unaweza kuwa kweli umetingwa. Umetingwa, na utingwaji unakuja kwa sababu ya kupandikiza mavitu mengi kwenye wakati mmoja. Na hii ni kwa sababu jambo la wakati huu unalipeleka wakati ujao. Matokeo yake ndio neno kutingwa linatokea. Unabaki tu kusema napambana mkuu, napambana, napambana. Unapambana kwa namna gani wakati ushapoteza misingi ya utendaji, ya kufanya kitu kwa wakati? Kufanya kitu kwa wakati. Usisogeze mbele jambo lolote. Kama hujalipangia kulifanya, maana haya yanayosogeza mbele ni yale ambayo umepanga. Lipangie mbele, lakini usisogeze jambo linalotakiwa kufanywa sasa hivi ukalisogeza wewe mbele. Kama linatakiwa kufanywa sasa hivi, lifanywe sasa hivi. Postponement, kuahirisha ahirisha vitu kuondoke, ili kuiacha akili ya mwanadamu huru, uwe na freedom ya mind. Freedom unayoitaka ya vitu vyako kufanyika inaanza kwenye akili yako. Kama akili imefungamana na mambo mengi lukuki ambayo hujayafanya, usitegemee kwamba mambo yako yatafungua kirahisi. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ya kupangilia vitu vyako, fursa ndo hii hapa. Utupigie, namba ziko hapo, tu DM, tutumie ujumbe, tuje tukusaidie kufanyia productivity audit. Free, haulipi chochote, labda gharama kulifikisha hapo ulipo. Tunakufanyia productivity audit, tunakuangalia namna ambavyo umekuwa ukipoteza Kwa sababu tu ya mambo yako yamebanana, yamefungamana, na hasa sababu kubwa hata ukisipotuita ni hii ya kuahirisha ahirisha vitu. Ulitakiwa utrain team yako ya customer care, haujaifanyia mafunzo. Ulitakiwa uende ukamuone mteja fulani, usikilize feedback zake, usikilize mrejesho wake kutokana na huduma ulivyomhudumia. Umeahirisha, hujaenda. Yeye labda anaumia kule. Na mwisho wa siku anamwambia na mwenzie, wale bwana wakishakuhudumia hawakusikilizi tena. Kwa hiyo achana nao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapoteza wateja wengi kwenye biashara yako, maana yake productivity yako inashuka kwa sababu haujafanya wajibu wako kwa wakati wa kwenda tu kumuona mteja na kumsikiliza na kusikiliza feedback kutoka ndani yake. Nimesema yawezekana kabisa unahitaji tu kuongea na wafanyakazi walioko kwenye biashara yako. Unahitaji tu kuwaita na kuongea nao na kuwapatia mwelekeo unakotaka biashara yako ielekee. Lakini umeahirisha kwamba una mambo ya muhimu sana kuliko hicho. Na hata hayo unayoita ya muhimu na yenyewe unayaahirisha kwa sababu yanafungamana. Mwisho wa siku unajiona kama mvivu, unajisikia unataka kulala lala fulani hivi, unasikia usingizi ghafla, kwa sababu umefungamanisha vitu vingi sana kwenye akili yako. Hauwezi kuwa productive kama ukiwa huwezi kuiruhusu akili iwe wazi, iweze kupokea kitu na kukitekeleza. Unajua, ukipokea kitu ukakitekeleza, akili inafunguka. Lakini usipokitekeleza inakibeba, inakichukua, inakaa nacho. Haujakitekeleza na inakuwa inakukumbusha. Haujaenda kumuona yule mteja, haujaenda kumuona yule mteja, haujaenda. Wakati huo kinakuja kingine, unaona store kuna matatizo, kuna umeibiwa. Inaanza na yenyewe haufanyi chochote, inaanza kukumbusha, hujamuona mteja, umeibiwa, hujamuona mteja, umeibiwa. Na hapo kuna rafiki yako unatakiwa ukutane naye, uko naye, mawazo mengine yanapita kichwani, unakosa ule usikivu, unapoteza usikivu, na ukipoteza usikivu tu unapunguza sana productivity, uzalishaji unapungua. Kwa hiyo ninachotaka kukushauri mimi na kwa video hii, nataka niseme kwamba ili kuweza kukuza uzalishaji, tujitahidi sana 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 sana, tusipoteze na kuacha kufanya jambo linalotakiwa kufanywa sasa hivi. Yaani usiahirishe ahirishe mambo. Kuanzia unapoamka mpaka jioni, hakikisha siku hiyo imekamilika. Sisi kwetu na timu zetu tumewafundisha kwamba hakuna kitu kinatakiwa kibaki bila kutekelezwa kwa siku. Yale ambayo yanatakiwa kufanywa leo, inatakiwa yafanywe leo. Na maeneo yote ambayo tumekuwa tukipata shida ni yale ambayo kazi ya leo imepelekwa kesho. Lakini maeneo tuliyofanya vizuri ni yale ambayo tumekubaliana kile kinafanywa leo na kikafanywa leo, kinafanywa kesho na kinafanywa kesho, kitafanyika wiki ijayo Jumanne, kinafanyika wiki ijayo Jumanne na muda ambao tumekubaliana. Lakini ukisogeza tu mbele jambo, ukasogeza lingine, ukasogeza lingine, unakuta amepandana mpaka amepoteza mwelekeo, unashindwa ufanye gani, uache gani, yote unaona ni ya muhimu au yote yanapoteza thamani na linakuja lingine la muhimu. Kumbe ulichoacha kufanya hapa ndio ilikuwa chanzo hasa cha ukuaji wa biashara zako. Kwa hiyo nikuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji, acha kuahirisha vitu. Haufahamu tu ni kwa namna gani umekuwa ukipoteza uzalishaji kwa sababu tu ya wewe kuahirisha jambo dogo sana. Pengine hata ni kujibu tu text message. Yaani ni message ya simu tu umeahirisha kuijibu, madhara yake yanakuja kukuta mtu ameshakata tamaa. Mtu alikuwa anakuomba, bwana, nitumie invoice, sasa hivi niko hapa, tunahitaji kulipa invoice yako tupate approval ili wewe ufanye kazi. Umekaa nayo message hujaifungua leo, hujaifungua kesho, hujaifungua kesho, kesho kutwa. Kuna watu hapa hawajasoma inbox zao wiki ya tatu leo. Sasa kuna message humo ndani, either unaitwa kazini au unatakiwa utume invoice au unatakiwa mtu alikuwa unamdai anatakiwa kulipe. Sasa umeacha siku 5 zimepita na ana matatizo yake mengine, zimetumika kwa namna nyingine. Kwa hiyo unakuta umepoteza sana kwa sababu tu ya kuahirisha ahirisha kuanzia hata kwenye simu yako. Yaani hata chumbani kwako Unaweza ukafika ukavua viatu ukaviweka mahali pasipokuwa penyewe, alafu ukaahirisha kwamba nitavitoa baadaye. Alafu sio tu hivyo, hata nguo unazitupia mahali unasema nitazitoa baadaye. Yaani mwisho wa siku unakuta hata chumba tu cha mtu anaposikiliza. Sasa labda unasikilizia video ukiwa chumbani kwako. Hebu angalia round your room. Angalia chumba chako kilivyo. Kimepangiliwa kweli? Kila kitu kiko mahali pake? Na ukiona hakiko hivyo, maana yake ni matokeo ya wewe kuahirisha ahirisha. Unajua kabisa hii nguo inatakiwa ikae pale, hiki kiatu kinatakiwa kikae pale, hiki kinatakiwa kikae pale. Unafahamu, lakini umeahirisha kwamba nitafanya baadaye, nitafanya baadaye, nitafanya baadaye. Sasa hebu angalia chumba chako kilivyo, ujue matokeo sasa kwamba matokeo ya kuahirisha unayaona moja kwa moja. Na wengine hata kwenye gari, hata kama unanisikilizia kwenye gari, unaweza kukuta umeahirisha hata kuosha gari yako. Yaani itakiwa ioshwe jana, unasema nitaosha kesho, nitafanya hivi. Angalia gari yako, angalia nyuma ilivyokaa, angalia namna inavyokaa. Kama haufanyi kwa wakati kitu chochote, madhara yake kwanza ni uchafu. Kwa sababu kila kitu kisipokuwa mahali pake ni uchafu. Yawezekana ni nyumba yako kweli, yawezekana ni chumbani kwako kweli, lakini kuna uchafu. Na matokeo hayo ya uchafu ni kwa sababu ya wewe kuahirisha kuweka kitu mahali pake kilipotakiwa kuwa mahali pake. Hata kutoa neti tu ambao unatumia neti, usipoitoa ukairudisha inakotakiwa kuwa, madhara yake ni kwamba inakuwa uchafu. Lakini pili, ilikuwa imeshakaa mahali pake, kuishusha kama mvivu kushusha, tashusha baadaye, ngoja nilale kidogo. Unashangaa unang'atwa na mbu usiku kucha. Kwa hiyo madhara ya kuahirisha ahirisha vitu yako kwenye mazingira yetu ya kila siku, ya kila siku, yanapelekea mpaka productivity, uzalishaji wako unakuwa hafifu, kwa sababu haufurahii hata kukaa ulipokaa sasa hivi. Haufurahii chumba chako, haufurahii gari yako, haikupi hamasa. Na ukikosa ile hamasa ya ndani ya kwako mwenyewe, hakuna ya kutoka nje itakayokuja kukusaidia. Hamasa nzuri ni ile inayotoka ndani, inakuhamasisha wewe kufanya kitu. Akikuhamasisha mtu mwingine huwa ni ya muda tu. Kama hivi ninavyoongea sasa hivi ukahamasika kwa sababu mimi nimesema, ni ya muda tu kabla usahau. Lakini ukidhamiria kutoka ndani, ukafanya maamuzi ya kutoka ndani, kuanzia sasa hivi sitaahirisha jambo, nianze na hapa nilipo, niweke kitabu mahali pake, niweke kalamu mahali pake, niweke hii peni mahali pake, niweke hii simu mahali pake, viatu mahali pake, kila kitu mahali pake. Sasa hivi naamka naanza kufanya. Dakika 10 nyingi, utaona chumba chako kimekuwa kisafi, utaanza kuimba na wimbo fulani, utaanza kupiga mluzi, kwa sababu una enjoy kuwa mahali hapo. Hapakukupi kero. Lakini kama wewe ni mtu wa kuahirisha ahirisha vitu, ni vidogo sana. Kutandika tu, unaahirisha, inakupa kero siku nzima, haujisikii hata raha na amani ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo hivi vitu vya kuahirishwa ahirishwa vina madhara mengi sana kwenye maisha yetu, mtu binafsi na taasisi. Kwa mtu binafsi vinakufanya uwe hauko organized, unakuwa disorganized, unakuwa ni mtu ambaye hupangilii mambo yako, mpaka watu wanakufahamu kwamba achana naye yule bwana, ukimwambia hawezi fanya, achana naye huyo bwana, ana mambo yake tu, yeye anachojua ni kile tu, hawa hafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo mengi ukiambiwa kufanya unayasogeza mbele. Unaomba tukutane saa 10, wewe unakutana saa 2 usiku. Tukutane saa 1, wewe unakutana saa 7. Yaani hakuna siku umetimiza kulingana na matarajio au ya watu wengine na ya kwako mwenyewe. Sasa mtu ambaye hakutani na ahadi yake mwenyewe hawezi kukutanisha ahadi ya mwenzie. Kwa hiyo watu wengi sana wanashindwa kupromise na kutimiza zile promise. Mwisho wa siku inakuwa uharibifu. Kwa sababu kama umeahidi kwamba hii video nitairelease kila wiki ya Alhamisi, alafu inafika Alhamisi nisirelease video, wewe unajisikiaje? Kwamba nimejisikia tu kuahirisha. Nimefanya ukose maarifa na nisingejua kwamba mimi kwa kuongea video hii nimekubadilisha wewe kiasi gani. Lakini ningeahirisha kuipost hii video, wewe ungejisikiaje? Unakosa maarifa. Kwa hiyo kuna watu hapo Mmeahirisha vitu lakini madhara yake hamyajui kwa sababu hayako moja kwa moja kwenu. Ni sawa sawa na mimi kutokuposti hii video. Siwezi kujua madhara yake kwa sababu mimi ndo niliyeirekodi. Lakini wewe unayenisikiliza, namna ilivyokusaidia, namna itakavyokubadilisha kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, ni hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikikaa hapo nikiwa na empathy, nikikaa kwenye kiatu chako, ninalazimika kutoa hizi video kwa wiki bila kuacha, bila kuahirisha ahirisha. Zikipungua tunasukumana, tutoe nyingine, tuandike nyingine, tuandae nyingine, tufanye hivi ili uweze kupata content ambayo inatakiwa kukusaidia. Sasa wewe unaisikiliza vitu kama ambavyo haviahirishwi, kwa nini wewe unaahirisha ahirisha mambo yako? Hata hivi tunavyoongea, inawezekana umemwahirishia rafiki yako kukutana naye au kufanya kitu fulani, anakutegemea kabisa, pengine hata kutuma mwamala, umeahirisha. Mtu anapata shida kule. Tuma hiyo hela, watu wafanye mambo yao. Lakini wewe tu kutuma tu fedha, umeahirisha kutuma sasa hivi, mtu anadaiwa, mtu anahangaika kule aliko, anatakiwa kutoa huduma ya hospitali, mwingine anataka huduma ya kufanya kitu fulani shambani, mwingine anataka huduma ya kununua kitu fulani. Wewe umeahirisha tu kwa sababu tabia yako tu ni ya kuahirisha ahirisha, na hela unayo, sio kwamba huna. Na hela ipo kwenye simu yako au ipo benki au ipo mfukoni, lakini tu kuitoa tu, yani lazima uahirishe mara 10. Matokeo yake ni kwamba hata matokeo ya kule kwa wanayetaka kutumiwa yanakuwa yameshaharibika. Anaonekana mzushi, anaonekana hana maana, anaonekana vyovyote vile. Sasa mimi nakushauri tuma haraka hata kabla hii video haijaisha, ili mambo mengine yaendelee kwenye maisha ya watu kule waliko. Anayepokea naye, ukishapokea hiyo fedha, usikae nayo kama yako. Itumie immediately kwa kile kitu ambacho umeambiwa kufanya, ili aliyetuma apate matokeo. Aliyetuma ametuma kwa wakati, umeipokea kwa wakati, ulitakiwa ufanye kitu fulani, ndo kwanza kwa sababu imeshaingia kwenye simu yako au kwenye mfuko wako, ndo umetulia sasa. Unamwahirishia mtu kazi yake. Ulitakiwa umnunulie simenti akamalizia kujenga kule, wewe unaendelea na mambo yako, umeacha kabisa kununua simenti, naye anakusubiri kwa sababu tu ya tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Wewe umeshapata hela, umeshaingia, tafanya baadaye. Wakati haijaje kuwa unamsumbua sana, tuma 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 tuma, ameshatuma sasa, tayari umerelax. Hapana, changamka, fanya kwa wakati, fanya hiyo kazi kwa wakati, itumie hiyo fedha kwa wakati alivyokuwa anataka. Utaona matokeo haraka sana, na itakupa matokeo mengine ya kuendelea kutokea hapo kwenda mbele. Kadri unavyoacha kufanya jambo, ndivyo inavyopoteza uzalishaji wa kuelekea mbele. Sasa matokeo yanakuwa madogo, mfuko wako unakuwa hauna hela nyingi kwa sababu hufanyi kazi kwa wakati, hufanyi kitu kwa wakati. Kile unachokiahidi kukifanya unakisogeza mbele. Kile unachokiahidi kukifanya unakisogeza mbele. Alafu unataka mfuko wako usogee kujaa. Utajaaje? Hivi vitu ni kutoa na kupokea. Sasa kadri unavyotoa na kupokea haraka haraka, ndo ukuaji unaokuja. Kwa hiyo msilaze jambo, usiahirishe jambo. Kila jambo lifanywe kwa wakati, kuanzia ndani kwako, kwenye gari yako, kanisani, msikitini, mahali popote, kazini kwako. Kama unanisikiliza huko kwenye dawati lako, angalia ni vitu gani vya kiofisi vimelala kwenye dawati lako na haujavitoa. Toa hivyo vitu haraka, wasainie watu waende. Yawezekana tu wewe umeshikilia tu ni storekeeper, watu wamekwisha kuletea order tayari, lakini kupanga tu ule mzigo umeshakaa nao, umelala kabisa, umetulia, umejisahau. Watoe watu waende wakafanya mambo yao. Yaani wewe ni chanzo cha watu wengine kufeli kwa sababu umeahirisha jambo hili kulifanya. Hebu tusiwe watu wa namna hiyo, tukumbuke kwamba mimi nikifanya kitu changu kwa wakati, madhara yake yanakwenda kwa watu wengi sana. Na mwisho wa siku tutalisukuma taifa lote letu na dunia kwa ujumla kuwa more productive. Sasa hebu tuchangamke kila kitu. Sio kuchangamkia sherehe tu, unaposikia kuna mziki au nyama ndo unachangamka na pombe. Hapana. Tuchangamke kwenye utendaji wa vitu ambavyo havifurahishi. Hamna kazi ambayo ina matokeo makubwa ambayo huwa inafurahisha, ila matokeo yake ndo huwa yanafurahisha. Lakini kazi inachosha. Sasa usiahirishe hiyo kazi, pambana nayo.
Ni kweli inachosha, ni kweli umechoka, pambana, matokeo yatakuja kukufurahisha. Sasa ukiwa unayawaza matokeo mazuri, pambana na ugumu ulioko hapa. Mimi binafsi huwa sipendi kazi ninayoifanya, ila huwa nafurahia matokeo yatakayokuja. Kwa hiyo kama nafurahia matokeo, napambana na hii kazi hapa, napambana na kurekodi hizi video ili nipate comment zenu nzuri huko nje. Mjifunze, mbadilishe uzalishaji. Kwa hiyo mimi nafanya haya, sio kama ni raha kurekodi hizi video. Usifikiri ni raha, yani jaribu siku moja ujirekodi dakika 20 uone. Ni kubwa mno kutengeneza hizi content na kufikiria haya tunayofikiria hapa. Ni kazi ngumu sana. Lakini kinachonifurahisha ni matokeo yatakayotokea baada ya mimi kupitia huu ugumu. Tunahangaika na vitu vingi, tunahangaika na light, tunahangaika na kamera, tunahangaika na recording, production, tunahangaika na vitu vingi, tunalipia social media, tunafanya hivi ili wewe uweze kufaidi. Sio kazi rahisi, lakini matokeo yake tukiona zile comment zenu zinasema nimekusaidia, nimefanya hivi, inatutia moyo kufanya tena kwa bidii. Tunapitia huu ugumu, lakini wewe ufaidike. Hebu na wewe mwenzangu unayenisikiliza, hebu pitia ugumu fulani ili mwenzio afaidike. Tena kwa wakati, usiache kufanya kwa wakati, ili mtu fulani kule afaidike. Tukifanya wote kwa namna hiyo, hili taifa itakuwa taifa lenye mafanikio makubwa, productivity yake itakuwa kubwa, uchumi wa nchi utaongezeka, na wa familia yako na wewe binafsi. Asante kwa kunisikiliza.